Msimbazi sasa pale.
Kwa hiyo Yanga hawana kocha, yani kocha wao sio mzuri.
Yes. Shida kubwa ya Yanga ni kocha.
Ila kikosi wanacho.
Kikosi kipo lakini bado kuna mapungufu pia. Kuna wachezaji ambao wameachwa kimakosa. Kuna mwachezaji mtu kama Aucho, alafu na Aziz Ki yupo at the same time. Unategemea nini? Kwa hiyo wachezaji huwezi kuacha kiplayer kama Aziz Ki, Aucho ambaye huwa anatuliza mpira katikati. Yanga leo kama kuna kitu ambacho nimekigundua, Yanga hawana utulivu kabisa. Yaani mipira haitulii Yanga. Yaani zile sigusa nini achia twende kwao. Leo ilikuwa haipo, ilikuwa ni kama butua butua tu. Kidogo Mbeya City wameshawanyang'anya mpira. Kidogo tena Mbeya City wametengeneza nafasi nyingi kuliko hata Yanga.
Lakini Yanga hawakuwa na bahati, nafasi kibao.
Mpira sio bahati, mpira sio bahati. Mpira ni unatakiwa uoneshe uwezo. Cheza mpira alafu si tulisema jamani Pacome ni key player, sijui ni changes, sijui nini, ni mchezaji ambaye hata timu imekamatwa vipi, mbona hatujaona? Kwa hiyo bwana mtani mwambie tu ajiandae. Ile timu yani timu imecheza ovyo. Timu imecheza ovyo vibaya mno.
Kwa ubingwa wenu sasa msimu huu.
Cheza ovyo. Yes. Yes, mapema sana. Ngoja sasa uone ile kitakachofanyika sasa leo. Tutatangaza kocha soon as possible. Sisi wakati tunatangaza bila shaka mtani huko anatoa thank you. Alafu sisi kesho tunakiwasha. Wewe unafikiri nini kinakuja kwa sisi mashabiki au kwenye mauongozi yetu nini? Kuanguka kwa mtani sisi tunaenda
Kesho mna tawi lenu na Mungu.
mapema sana. Wale ndugu zetu hawana shida.
Wale ndugu
Lakini issue sio undugu. Issue ni kwamba unaongelea mchezaji kama Morris anakuachaje sasa? Maana sasa hivi yule mtoto ndio tunatamba naye. Yule ndo mchezaji wetu sasa ambaye yani sisi tunamuona kama nani mchezaji wetu aliondoka yule?
Miquissone.
Miquissone. Yani yule ndo Miquissone wetu mpya. Alafu kweli kuna namna ambacho unamweka mtu kama Nabi Kamara pia kuwekwa benchi, mimi sikupenda. Kuna wachezaji forward kama mwalimu, kuna nafasi, kuna ile anatakiwa siku alivyotoka nani? Alivyotoka Soa. Mimi sikupenda wewe mkwara, anatakiwa ingie mwalimu. Mwalimu kidogo pale mbele anakuwa analeta uhai, sawa, sio mbaya. Lakini asiwekwe benchi sana, wanakuwa wanamtuliza sasa. Kwa hiyo tuna kesho lazima mtu akae. Soa lazima tupe kesho hizi mbili. Yaani namtabiria Soa mbili. Kwa hiyo
Kwa kesho mnamshusha Yanga kwenye msimamo wa ligi.
tunamshusha yeye. Na tukimshusha sijui kama atarudi. Kurudi kwake labda abadilishe kocha. Unajua mimi ninachokiona pia Yanga kwamba wachezaji kule ni wakubwa kuliko kocha. Kocha unaona kuna muda kabisa anapiga piga tu kelele lakini hauoni anamuelekeza nani. Sio unamuelekeza nani? Wewe kwa mfano yule atamwambia nini nani? Kidogo hebu.
Engineer.
Wewe ile simu ulipokea?